Oya KP mwanangu.
Oe, niambie la mtee.
Oya mwanangu, mimi nataka maeneo yako kina Zigambe huku.
Sawa.
Ila mwanangu kusema ule kweli babu yake Zigambe mwanangu. Ah, kipengele wa mzee anaumwa ile ile mwanangu. Yaani anaumwa mpaka sasa hivi sijui, yaani nimetoka hivi. Yaani kama nafika hapa, ila sikia kelele watu wanalia kwa babu yake Zigambe kaachia namba. Umeona? Ila kimazingira mpaka sasa hivi bado kimya. Wao mzee anaumwa.
Mzee mama anaumwa kweli. Kwa sababu mwenyewe nilienda kumwangalia asubuhi. Ah, yule mzee anaumwa kabisa. Ila kwa sababu ni jirani yetu afu ni ndugu yetu, tutaenda tu hivyo hivyo mdogo mdogo tukimwangalia. Ila sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanichanganya.
Kitu gani mwanangu?
Yaani kiufupi yule mzee ukimwelezea habari ya hospitali, yaani hakuelewi kabisa. Yaani hilo swala ni ndo halielewi kabisa yani. Nisielewi yani anafikiria nini kitu gani.
Unajua sije kama mambo ya kishirikina yale mwanangu. Ndio maana mzee akiambiwa mambo hospitali nakataa. Mwisho wa siku kumbe ni mambo ya kienyeji. Sisi tunahangaika tunazungumzia swala la hospitali, kumbe mzee mwenyewe anajua kwa mimi ugonjwa wangu uko vipi. Kwa nikienda huku siponi, nikienda huku napona. Ndio maana yule mzee anakaza pale pale ndani.
Hiyo inawezekana.
Ila kimazingira analeta shida kwa mjukuu wake, si unajua?
Hiyo inawezekana kwa sababu wewe mwenyewe unayeugua unajua jinsi ninavyougua ugonjwa wa hospitali au mambo mazingira mengine. Kwa hiyo
Sema nini mwanangu, tusidiskasi sana. Kikubwa ni kumshauri Zigambe sababu Zigambe ni mwanetu, ni mshikaji wetu, muda mwingi tuko naye maskani. Kwa hiyo utamuelekeza wewe mwanangu, babu yako kama aende hospitali muangalizie mazingira mengine.
Ndio
Ila sio unamuuguza mtu ndani, mwisho wa siku inakuja kwa matatizo.
Huo ndio ukweli
Anakuja kukata moto pale kwa peke yake, unajua, na kwa mimi mwingine.
kabisa.
Oa habari sema nini? Mimi nimekuja huko mwanangu, naogopa ogopa. Unaweza kanisindikiza kidogo mwanangu.
Ah, mwanangu mtoto wa kiume mwanangu, unaogopa ogopa nini wewe?
Oa mji umebadilika. Mji umebadilika. Sasa ndio naogopa mwanangu.
Sasa wanawake waogope na wa kiume pia waogope. Sasa utamuogopa nani hapa peupe tu hivi mwanangu?
Baridi. Fresh mwanangu, sipo kwenye mjengo wa polisi ndo maana unaogopa kuibiwa. Wewe baridi.
Fresh mwanangu, haina noma.
Baridi, mimi nataka nipitie Mwajuma hapa nimwangalie hapa, si unajua kwao. Au msuli hapa nachomoa tu. Oa gudi mwanangu.
Basi hamna noma bana, mimi ngoja nipumzike hapa.
Subiria mzee.
Basi poa.
Yuzo. Usiku wote umeenda, shida ni nini?
Unajua samahani. Kwanza nashukuru kwa kufika muda huu. Vipi lakini?
Safi. Mimi nakusikiliza wewe, umeniita, ongea shida yako. Unajua muda mali.
Unajua nini? Unajua ni rafiki yangu sana wewe. Yaani da, ni rafiki yangu sana. Ila sasa unajua mimi nimekuita. Unajua mimi nakupenda dada sana.
Usitaki nicheke. Unanipenda mimi? Yaani Yuzo kuheshimu kote hapa mtaani mimi nakuheshimu kama kaka yangu. Ndio maana ulivyoniita nimekuja nikajua una shida. Kumbe unanipenda mimi? Hebu mbona wewe hujiongezi?
Sasa kwa nini mimi si nimekwambia tu hivyo nakupenda jamani?
Yaani wewe usinipotezee muda. Ndio hicho ulinitia?
Kwani ndio hicho, lakini kwani kuna ubaya gani eti?
Yaani kama hicho ulinitia mimi naondoka. Na sitaki kusikia hayo mambo. Na kwa mantiki hiyo urafiki wetu mimi na wewe utakufa.
Usiseme hivyo bwana. Unajua bana, usiondoke basi.
Naondoka na kuanzia leo urafiki mimi na wewe ufe.
Jamani.
Ufe?
Kwa basi nisamehe.
Allahu Akbar. Oh, kondo lingwa mama. Wewe